Hussein Ali Mjema Kimti, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dimani, Zanzibar, Unguja. Kusema kweli, kwanza tumefurahishwa sana au tumefurahi sana na mkutano huu mkuu maalum kwa minajili mikubwa sana, kwanza ya kukiweka chama vizuri, kwa sababu ubadilishwaji huu wa katiba ni kukiweka chama kwenye jukwaa zuri, wajumbe wengi wapate kushiriki. Tunashukuru kamati kuu, halmashauri kuu ya taifa na mkutano mkuu kwa kupitisha katiba yetu hii mpya. Tunajua itafanya kazi vizuri na sisi wajumbe tumepokea vizuri, na hasa wenye viti wa wilaya sisi ambao ndio tuna majukumu mazito ya kuhakikisha mashina, tawi na kata hizo kwenu huku sisi tunaita wadi na majimbo zikae vizuri. Kwa hivyo tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu. Kwanza tumpongeze sana kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuliweka taifa letu kwenye hali nzuri ya kiusalama, hali ya kimaisha, hali ya kibiashara, hali ya kufahamika kidunia. Kwa ujumla sasa hivi Tanzania tumepiga hatua kubwa sana. Na sisi Chama cha Mapinduzi tumebadilika. Sisi sasa hivi tunaenda kwa wakati, tunaenda kwa mfumo. Chama cha Mapinduzi sio kile tena. Sasa hivi sisi tunaenda na speed ya 6G. Viongozi wetu wote wawili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na rais wetu Samia, mwenyekiti wetu wa CCM, wanatufahamisha mambo mengi sana. Kwanza uadilifu, kuchapa kazi, ubunifu. Sasa hivi lazima viongozi tu wabunifu. Tuna mambo mengi sana yanatutanza. Kwa hivyo lazima tuwe wabunifu. Chama cha Mapinduzi kinajitegemea kwenye nyanja nyingi. Kwa hivyo lazima viongozi tuwe wabunifu. Tushiriki uchaguzi kwa uadilifu. Chama imara, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Rushwa si kitu kizuri. Rushwa ni mtumwa. Kwa hivyo tukimpiga rushwa vita akatoweka kabisa, nchi yetu itakuwa salama sana. Na tulikuwa na chaguzi ya kumchagua makamu mwenyekiti wa chama chetu Tanzania Bara, Mzee Kinana, akatoa hotuba nzito sana. Hotuba nzito sana, nikinukuu maneno yake anasema serikali msituamuru, sisi ndio tunayoiamuru serikali. Ni maneno matamu mazuri, na ndivyo ilivyo, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoiweka serikali madarakani. Vinginevyo chama kikiamrishwa tena itakuwa tena hatuna usimamizi wa ilani yetu, kwa sababu sisi tunasimamia ilani yetu. Lazima tuhakikishe tunaowaambia waifanye, ambao ni serikali yetu na ni wanachama wenzetu, lakini mihimili hii haiunganiki kwa sababu serikali inahudumia watu wote. Chama sisi tunajihudumia kama taasisi yetu. Kwa hivyo tunahakikisha serikali ihudumie Watanzania wote. Ihudumie Watanzania wote kwa kila kitu, kwa maendeleo, kijamii, kiafya, kielimu na kila kitu. Kama mmesikia wazee pale walikuwa wanasema kwamba sasa hivi maji, umeme, elimu, madarasa yanazidi kujengwa, yani ubunifu umekuwa ni mzito. Na tumshukuru sana mama. Mama kweli ni mama, anafanya mambo mazito. Unaona kama hili lililotokezea juzi, anaiweka hali ya kisiasa iwe shwari, kamsamehe mwenyekiti wetu wa wapinzani hao, ingalau tena na vyama vyao vinazidi kufa, lakini kamsamehe awe huru, wajenge siasa. Siasa ni upendo. Siasa ndio kila kitu. Nchi yetu iweze kusonga mbele. Kwa hivyo tunamshukuru sana na tunamwombea dua sana mwenyekiti wetu azidi Mwenyezi Mungu kumpa ubunifu na uimara wa afya, kwa sababu bila afya imara mambo mengi yatayumba. Na kwetu Zanzibar tuseme kwamba kiongozi wetu wa sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi anachapa kazi vibaya sana. Anachapa kazi na utekelezaji wa ilani sasa hivi yuko mbali sana. Kuna mambo mengi sana anayafanya, na waandishi wa habari nikombeni, baada labda mwaka mmoja na nusu hivi mkija Zanzibar mnaweza mkapotea kwa kazi anayoichapa. Kwa hivyo tunashukuru sana, wana mashirikiano makubwa, kazi zinafanyika kila siku kukicha. Kwa hivyo mimi ni washukuruni tu, tunashukuru sana kwanza. Tunaenda kwenye mchakato wa uchaguzi. Nafikiri wana CCM wanajua maana ya uchaguzi nini. Tutafanya uchaguzi huru, wa haki, wa kidemokrasia. Kila mtu mwenye haki yake ya kugombea atapata. Mimi niwahakikishie kwenye wilaya yangu, naahidi kabisa nitatoa ushirikiano wa hali ya juu, sitomuonea mtu. Tutafanya kazi ambayo imetukuka, tupate uongozi imara. Chama madhubuti, uongozi imara. Si bora viongozi, viongozi bora. Na CCM ina hazina.
Tuna hazina ya viongozi wengi. Kuna watoto wetu sasa wanachipukia nao wanataka kuwa viongozi. Wakina mama ni waadilifu, wanataka uongozi, wajitokeze kwa wingi. Tutawasaidia, tutashirikiana nao ili mradi nchi yetu iweze kusonga mbele. CCM oye! Na kushukuruni sana kwa kunisikiliza.